Kwa walioamini, wa ala rabbihim yatawakkaluna, lakini si kuamini tu, na wale ambao kwa Mola wao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na tawakkul ala Allah na imani unayo vizuri, halafu we kila kitu unamtegemea Allah, huyu kiumbe ni dhalili kwako. Na ndiyo maana Sheikh, piga mfano mmoja tu. Huyo baba wa majini si Ibilisi laanatullah alayhi. Ibilisi anatiwa mkononi na Abu Huraira, amkamata tena, anaomba samahani. Kisa maarufu, hadithi sahihi kabisa. Abu Huraira radhiallahu anhu alipewa ulinzi alinde ghala za tende za zaka. Ilikuwa sio kama ni zakatul fitri au vipi, kapewa alinde. Kaja kumkuta jamaa aiba, kajifananisha na mwanadamu kizee, kamtia mkononi. Kwani si anaweza kujigeuza tu? Si ingejigeuza geuza tu. Hata ingejigeuza pale kaonekana kajigeuza bonge la chatu nikakaa hivi, ningesogea Abu Huraira, wewe unakwenda eh? Au akasepa sepa kiaina, si shetani si jini kwani? Lakini hakuweza kusepa. Kakamatwa, ambia we mwizi waiba, na nakupeleka kwa Rasuli sallama, unakwenda kukatwa mkono. Akasikitika pale, we manake mie niachie, kama unavyoniona mie mzee kama hivi na familia mie sijui na hivi na hivi, ndio imenipelekea. Akamwambia sawa. Vile alivyosikitika mpaka Abu Huraira akamhurumia, ujue kwamba dhalili si alikuwa mletee ubabe tu kama mbabe eh? We fikiri mwizi aliyokuwa nini shehe, mwizi umkamate hata nyumbani kwako, Mungu atuepushe mbali, alafu mbabe, si anakuvimbia misuli tu na unakimbia mwenyewe. Tena akikwambia, akikufanyia hivi tu basi atakupiga na mwizi usemi tena. Saa nyingine utamwambia mpaka sehemu zilipo, na pale zipo, na pale na pale na pale na pale na pale zipo. Lakini Ibilisi hakuwa na huo ubabe wa sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, kuonyesha kwamba innahu laisa lahu alaikum sultan, hana nguvu. Alisikitika akasikitika mpaka Abu Huraira akamhurumia, akasema la, huyu jamaa kweli anaziki, akamwachia.